Uzima wako, unashiriki afya yako, unashiriki mafanikio yako, unashiriki kufunguliwa kwako. Nguvu za giza ambazo zilikuwa zinakushikilia, nguvu za magonjwa ambazo zilikuwa zinakushikilia, nguvu za mapepo ambazo zilikuwa zinakushikilia, nguvu zote za vifungo vya kiroho na vya kimwili vilikuwa vinakushikilia, mbele ya meza ya Bwana vinavunjika. Amen. Vinavunjika kwa sababu hili ni tendo la kiimani. Ndio maana tunafundisha hapa imani, vita vya kiroho. Kwa hiyo unapokwenda kushiriki meza ya Bwana mchana wa leo, usifanye kama vile desturi ya kawaida ya miaka yote. Ujue kuna nguvu ya ukombozi, kuna nguvu ya uzima, kuna nguvu ya afya, kuna nguvu ya mafanikio. Bwana sasa, kama vile damu iliyopakwa kwenye miimo ya milango katika nyumba za wana wa Israeli, na malaika wa mauti akapita akaiona ile damu, hawakudhurika kwa sababu ya damu hii. Hivyo hivyo na wewe kwa kushiriki damu hii, kila aina ya mapigo, mateso, vifungo, magonjwa, haleluya, kwa damu na mwili wa Yesu Kristo unakwenda kufunguliwa, unakwenda kufunguliwa. Kuna magonjwa sugu yako ndani ya damu, damu itasafisha kwa jina la Yesu. Damu itasafisha kwa jina la Yesu. Kuna magonjwa ambayo hayawezi kupona kwa dawa au kwa sindano. Damu ya Yesu itakutakasa kwa jina la Yesu. Unaenda kutakasika kwa jina kupitia damu na mwili wa Yesu Kristo. Bwana sasa, mistari michache hapa. Damu ya Yesu ina nguvu ya kukomboa kutoka katika dhambi. Dhambi ni nguvu inayoshikilia watu. Sasa ukishiriki, hiyo nguvu inakatwa na ikakatwe kwako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inakufungua kutoka kwenye nguvu za shetani. Sio kama nasema na watu hapa. Nguvu za nani? Kuna nguvu ya shetani inayokushikilia. Sasa kupitia meza ya Bwana hii, nguvu za shetani zikavunjika juu yako kwa jina la Yesu. Meza ya Bwana ina uwezo wa kukufungua kutoka kwenye magonjwa. Kuna magonjwa yanayoshikilia watu, hayaponi kwa dawa, kwa sindano. Lakini mbele ya meza ya Bwana ambayo ni mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, yanakwenda kuachiliwa kwa jina la Yesu. Unakwenda kuwa huru mbali na magonjwa kwa jina la Yesu, kupitia mwili na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo vinakutoa katika hukumu ya shetani. Kuna vifungo ambavyo umefungwa katika nafsi yako, unajihesabia hatia. Ukikaa unaona kama vile unahukumiwa hukumiwa. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutoa kwenye hatia hizo. Damu na mwili wa Yesu Kristo ina uwezo wa kutoa kwenye hatia hiyo katika jina la Yesu.